Watajibu ujratu lkhadimi ala zauji almusiri lizaujatin, na inalazimika mshahara wa mtumishi au mfanyakazi ambaye anamhudumia mke wako na kuwahudumia watoto wako, mshahara wake utoke kwa baba mwenye nyumba. Lakini ni yule baba ambaye atakuwa ana uwezo, analimudu jambo hilo. Maana yake ikiwa kipato chake ni kizuri, mshahara wake ni mzuri, basi baba huyo anaweza kumlipa huyo mfanyakazi ambaye atakuwa anafanya kazi ndani ya nyumba yake na kuwahudumia watoto wake na kumhudumia mke wake. Wadhalika biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, na hayo ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne ya kwamba baba mwenye nyumba inapotokea mathalan mke wake akahitaji msaidizi ndani ya nyumba ambaye anatakiwa amsaidie kazi mke wake kama yule, basi mshahara unatakiwa utoke kwa baba mwenye nyumba. Lakini ikiwa mathalan baba uwezo huo hana, lakini mke wake ana uwezo, maana yake ana kipato kizuri kazini au ana mshahara mzuri, sheria pia inamruhusu yule mwanamke aweze kumsaidia mume wake katika kumlipa yule ambaye ni mfanyakazi anafanya kazi katika nyumba yao kama ile. Nenda kwenye kitabu Al-Mabsutu Lisarkhasi, kitabu nambari 5, ukurasa ni 329, hayo maneno utayapata. Lakini pia nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 9, ukurasa 44. Lakini pia nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaj, kitabu nambari 3, ukurasa 432. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema, tangamaneni na wake zenu kwa wema. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 19. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili hii katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna minal ma'ruf, hakika miongoni mwa wema, ikhdama zawjatihi biqadri kifayatiha, mwanamume anatakiwa amuhudumie mke wake kwa kadri ya uwezo ambao aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapolifanya jambo hili la kumhudumia mke wako kulingana na kipato chako, kulingana na uwezo wako, ikawa haumdhulumu mwanamke yule katika kumlisha, katika kumvisha, katika kumpa makazi yaliyokuwa bora, basi utambue ni miongoni mwa wema ambao umeufanya kwa mke wako kama yule. Nenda kwenye Tafsiru al-Qurtubi mujalladi wa 5 ukurasa 97, hayo maneno utayapata. Walianna zauja, na ni kwa sababu huyu baba mwenye nyumba au kwa sababu huyu mume, lamma wajabat alaihi nafaqatu zaujati, pindi alipolazimika kumhudumia huyu mke wake, wajaba alaihi ikhdamuha, basi pia imelazimika aweze kumhudumia huyu mke wake kwa kumwandikia mfanyakazi aweze kumsaidia zile kazi ambazo ni za nyumbani mahala kama pale. Kalabi, kama mfano wa baba, lamma wajaba alaihi nafaqatul ibni, pindi alipolazimika kumuhudumia mtoto wake ndani ya nyumba, wajaba alaihi ujratu man yakhdumuhu, pia analazimika baba huyu kumlipa mshahara yule ambaye atakuwa anamhudumia mtoto wake.
Wa huwa man yahdhunuhu, naye ni yule ambaye mwenye kumlea yule mtoto wake. Ikiwa baba amelazimika kisheria kumlisha mke wake, kumvisha mke wake, kumpa makazi yaliyokuwa bora, yani sehemu ambayo inastahiki mwanamke yule kuishi, basi vile vile baba huyu anawajibika kumfanyia mambo ambayo yule mke wake ataweza kumsaidia pale ndani ya nyumba, kama kumwandikia mfanyakazi ambaye atakwenda kumsaidia zile huduma za pale ndani ya nyumba. Kwa sababu wakati mwingine kuna watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kizazi cha hapo kwa hapo, kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto. Hebu niambie, ikifika miaka 10 ana watoto wangapi huyo mama? Sasa inafikia mahala yule mama kuna mambo ambayo kisheria anatakiwa akufanyie wewe mume ndani ya nyumba, kiasi cha kwamba kulingana na wingi wa watoto kama wale, kuna baadhi ya haki za msingi mwanamume atazikosa kwa yule mwanamke. Sasa ili aweze kumuhudumia yule mume wake ipasavyo, mwanamke yule anastahiki aandikiwe mfanyakazi ambaye ataweza kumsaidia mama yule kazi zile za nyumbani, ili yule mke wako aweze kuwajibika na zile haki ambazo sheria imembana azitekeleze kwako wewe kama mume. Lakini pia kama ilivyokuwa imewajibika baba kuweza kumlisha na kumvisha na kumuhudumia huyu mtoto wake, basi vile vile sheria inambana mwanamume huyu, yule ambaye atakuwa anamlelea mtoto wake, yule ambaye atakuwa anamhudumia mke wake, yule ambaye atakuwa anaihudumia nyumba yake, basi vile vile anatakiwa amlipe mshahara mfanyakazi kama yule, kama mfano anavyomhudumia yule mtoto wake. Nenda kwenye kitabu Bayanu fi Madhhabi al-Imami Shafi'i, kitabu nambari 11 ukurasa 211, hayo maneno utayapata.